Imeungana, hazikwi Mombasa. Kwa nini pesa hatuna? Familia yangu ina pesa. Yenyewe kweli inazo, wakiamua kuchanga watachanga. Lakini kawaambia hapana. Jumamosi atazikwa. Hiyo pesa yako tumia kuja mazishi. Kuja mazishi na hiyo pesa yako. Wakakaa chini wakasema yule amechanganyikiwa sababu mtoto wake amefariki, sasa hana akili za akili zimetoka. Yaani amekuwa confused. I wasn't confused. I am a believer of our Lord Jesus Christ with all my heart. So I cannot do one thing for my family, another thing for other people. I will start with my family. Walikuja na hasira nyingi sana. Kwanza yule mkubwa wangu alikuja na hasira zile ambazo za kubabaika, za kunitia pressure. Niambia, you know, kama ni wewe tusingekuja. Kama ni wewe tusingekuja, tumekuja sababu ya huyu mtoto tu. Wewe umekosa adabu kabisa. Akanisomea. Kabla umemaliza naye tukamzike. Tukamzika, na alipoenda kumzika watu walifurahi. Sijasema uwe hivyo, lakini mimi nimejitoa. Mimi nimejitoa muhanga. Total. Kama mnaona kweli, mnafikiri sijajitoa muhanga mkifikiria jamani? Si mkiangalia vile ninajitoa muhanga au kuna mtu anaweza kunishinda hapa kujitoa muhanga? Si nimejitoa muhanga kabisa kumtumikia Yesu Kristo na kutengeza welfare yake hapa duniani ili watu wakutane pamoja kama vile welfare za mazishi wanakutana pamoja. Tulikuwa mada mkutano nyinyi leo. Tulikuwa mada mkutano eh? Mkutane. Na sisi tunatengeza mkutano hapa wa kukutana wa uzima. Praise to God. Watu wanatafuta uzima wa milele wapate mahali pa kukutana na kuelezana habari za uzima wa milele. Mungu awabariki sana. Sasa hapo Yesu alipata tabu na Mafarisayo alipofika pale. Yesu alipoanza kuongea habari hizo, mambo ya ufalme, Mafarisayo walianza kuona huyu anatupotosha sasa. Lakini mimi namtumikia Kristo, kwa hivyo nitafanya kama yeye. Kama kuna Farisayo hapa, pole. Pole kabisa, sina ubaya na wewe, lakini akili za kifarisayo sina. Akili zangu ni za Yesu Kristo peke yake. Huyo ndio nimempa utawala wa maisha yangu. Hao wengine binadamu wote, hakuna binadamu nimempa nafasi ya kunitawala. Niwaambie ukweli kabisa. Hata rais wenu wa Kenya hanitawali mimi, anatawala nchi yake. Mimi nafanya yale mambo ambayo naona kwangu ni muhimu, nitayafanya. Hata kama amesema yasifanywe, kwangu ni muhimu, mimi nitafanya. Aje anishike. Hey. Yes. Yes. Amtegemee mwanadamu amelaaniwa. Tumtegemee Mungu na neno lake ambalo limezungumzwa na Yesu Kristo. Praise be to God. Kwa hivyo kuna changamoto nyingi ambazo lazima tupambane nazo. Kwanza, kuingia katika ufalme, kuingia kwenye welfare. Wacha niwaambie, mimi nimesema ufalme wa Mungu ni welfare ya wana wa Mungu. Nani anapinga hapo? Ufalme wa Mungu ni welfare ya wana wa Mungu. Kama vile kuna welfare ya wana wa Kinyore. Na yako ni ya gani, brother? Ya Marama. Kuna welfare ya wana wa Marama. All right. Na brother yako ni gani? Bungoma. Kuna welfare ya wana wa Bungoma. All right. Lakini sisi pia tuna welfare ya wana wa Mungu. Praise to God. Na hii welfare ya wana wa Mungu, wana wa Mungu wote ambao wanaitwa kwa jina lake watahusika kuhakikisha imeendelea. Watahusika kuhakikisha imeendelea. Hata kama vile kwenu katika grupu yenu ya Wanyore, kuna Wanyore fulani hawataki hiyo welfare iendelee, hawawezi kuizuia.
Hata Wamarama wako ambao hawataki hawawezi kuizuia. All right. Praise to God. Hata pakitokea wenzetu hapa ambao hawataki, hawataweza kuizuia. Tutaenda nayo hivyo hivyo, kono mkono, roho roho, mpaka wana wa Mungu wapate mahali pa kukutana na kushiriki kwenye chakula chao cha uzima wa milele. Praise be to God. Hallelujah. Kuingia kwa ufalme huu inasemekana katika kitabu cha Hebrew 4:11, basi na tufanye bidii kuingia katika raha. Kumbe ni raha. Kuingia kwa ufalme wa Mungu ni kuingia kwenye raha. Basi fanya bidii uingie kwenye raha. Raha gani? Raha ya ufalme. Ili kwamba mtu yeyote asije akaanguka kwa mfano huo wa kuasi. Kwa hivyo wale wanao mifano ya kuasi, ndugu zetu wasiingie huko, wapate mahali ambapo wamesimama na uzima. Praise be to God. Mnanipata vizuri? Hiyo ndio mpangilio tulionao na tumeanza nao tangu kitambo na hatutauacha, tutaendelea nao ukikua, baada ya siku unakuwa, baada ya siku unakuwa. Aliyenikuta nikija Likoni siku ya kwanza na ananikuta sasa anasema sio mimi, nimekuwa. Praise be to God. Nilikuja hapa na ubatizo. Nikiingia Likoni mahubiri yangu makubwa yalikuwa ni ubatizo katika jina la Bwana Yesu Kristo. Na wakaja wengi wakabatizwa na wakapotea wakaingia mitini. Sasa nimesema ubatizo ndio, lakini kwanza amini. Watakaoamini wabatizwe. Praise be to God. Waliingia na uoga. Watu wamezoea uoga. Waliposikia kwamba huwezi kuingia kwa ufalme bila kubatizwa, wakasema nibatize haraka haraka ndio niingie. Ni uoga tu. Praise be to God. Kwa hivyo lazima tufanye kitu kimoja. Lazima tufanye bidii kuingia katika hii raha. Ili mtu yote, hii tukiingia kwa hii raha, tutengeze hiyo welfare yetu. Wajua welfare ni kikundi cha kusaidiana, si ndio? Kwani welfare ni nini? Ni kikundi cha kusaidiana. Yeah. Mnaungana kusaidiana, mmoja wenu akifa msaidiane kumzika. Na sisi ni kikundi cha kusaidiana wale ambao ni wa uzima wa upate. Yeah. Welfare sio kitu kikubwa, ni kikundi cha kusaidiana tu. Yeah. Wa group fulani wanaungana kusaidiana, na wana wa Mungu pia wanaungana kusaidiana, lakini hatusaidiani kuzikana, tunasaidiana kwa uzima. Hai. Mungu awabariki sana. Kwa hivyo lazima tujiulize, ufalme wa Mungu tunaufananisha na nini? Tutafananisha na alidali ambayo hamujui, tutafananisha na welfare ambazo mnazijua, ili ukifumba macho uione wazi, ujiulize, welfare yangu mimi sikosi mchango wake. Welfare yangu ikitumana, mmoja wetu akifa, lazima tuende sote. Hii welfare yetu ya uzima pia uichangie, ili wale wa uzima wote waweze kupata mahali pa kukuta, wazungumze habari ya uzima wao. Na hii mbegu ya alidali ambao ilikuwa inaambua ni mbegu chembe ndogo sana, ni kwetu sisi mbegu ni neno la Mungu, ambao hiyo chembe ndogo ulionayo ipande. Hey, unaipanda wapi? Nchini, mchangani. Michanga yetu sisi ni miili ya binadamu, tunaipanda kwenye masikio yao. Yes. Tunaipanda hapo, inaanza kumea. Praise be to God. Yeah. Na hii mbegu ikianza kumea itakuwa na matawi.
Hey, ambapo ndege wanaweza kupumzika. Yeah. Wakatua hapo, wakalala hapo. Kwa hivyo tuunde welfare ambayo najua mbegu tulionayo hata kama ni ndogo hivi. Hili neno la Mungu ni ujinga kwa wengine. Hata huu ujinga huu kwetu sisi ndio nguvu za Mungu. Praise be to God. Ndio maana asubuhi wale wanakosa asubuhi wanakosa mambo mazito. Sababu nafundisha kindani. Sasa mimi napitia juu juu. Lakini asubuhi nafunza kindani. Si ni kweli brother? Sasa hizi ni juu juu. Maana time pia hakuna na watu wamechoka. Unajua asubuhi akili iko timamu, fresh, ina absorb kila kitu. Yeah. Na ndio maana napenda asubuhi. Si kwa mimi napenda asubuhi kabla akili hazijaanza kusambaa. Yeah. Praise be to God. Wewe nilipokuwa na Faith na wengine, wakiniambia, tutafundishwa kama saa 5, naambia hakuna. Sasa hiyo utakuwa mmeimba mmechoka. Mnataka kwenda kutoka mkale. Ndio mwambia niwafundishe ile mmechoka. Nitawafunza mkiwa fresh, muimbe kama mmechoka. Okay? Wakakubali. Wakakubali kabisa, wakamove program to 6 ndio waimbe ngaa kidogo. Wakaimove to 6 ndio waimbe. Sababu niliwaambia hapana, mimi time yangu ikifika nataka fresh minds. 7:30 Bible studies. So but we want, nikamwambia if there is time, time is stretchable backwards. Unajua time haiishi, time usongezwa tu. Unasikia? Time ufanya nini? Haiishi, usongezwa tu. Wewe una adjust time tu. Nikamwambia iko time ya kutosha. Mimi naanza 7:30. Nataka kuimba njooni 6. Wakakaa kwenye mkutano wakakubaliana 6, wakakutana. Wakaanza kuimba 6. Alright? Wakiimba 6 wakimaliza, mimi nakuja 7. 7:30 tunaanza. Ikifika 8 9 wanaanza kuimba tena. Sasa ile ilikuwa inavutia watu wapita njia, si ile ya 6. Ile ya 6 ilikuwa ni yao ya kuabudu. Nisikilizeni. Ile ya 6 ilikuwa ni wao wanaabudu Mungu. Ile ya 9 ilikuwa sasa ni ya kuvutia watu. Hey. Kwa hivyo huwezi kuvutia watu kama wewe mwenyewe hujaabudu. Wewe njoo asubuhi uabudu, alafu uimbe ya kuvutia watu. Hey. Ai. Hapo ilikuwa kizungumkuti kuanzia Favor alikuwa pia pale anajua. Ilikuwa hapo nashikilia kabisa. Hey, hakuna, you must worship first. You come in the morning, you worship God. Because you're going to be here trying to bring people to worship and you yourself has not worshipped. Praise be to God. Hivyo changamoto ni hizi. Kwanza ujitambue. Sema nijitambue. Kama changamoto ya kujitambua hujashindana nayo ukaishinda, huwezi hii kazi tunaongea. Hey, huiwezi kwa sababu utaifanyaje na hujijui. Alright? Kwa mfano, kutokea hapa changamoto ya kurepair stima. Na wewe hujui mambo ya stima, utarepair nini? Si mpaka kwanza ujifunze repair ni nini ya stima. Kwa hivyo asubuhi tunakuja kujifunza jinsi ya kudeal na hizi changamoto, tujijue sisi ni kina nani. Alright? Isaya alitabiri akasema hivi kwenye kitabu cha Marko, ameambiwa pale 7:6. Alitabiri nikasema ametabiri vema kuhusu wanafiki.